Kujeni mbele kidogo.
One time.
Wandera, mic your boss. Halo. Halo, halo. Tumpishe lori kwanza, tuipishe lori.
One time.
Tukuje mbele kidogo.
Baiskeli ya kuibiwa.
Tukuje mbele kidogo tafadhali, tukuje mbele kidogo, alafu tumpishe lori kwanza iende. Comrades power. Mbona sioni jamani? Comrades power. Nikisema Kasongo na nipatia one time kidole juu ya hewa. Kasongo! Kasongo! Sijawasikia. Kasongo! Naomba lori ipishe uende mbele tafadhali. DJ nipatie ngoma, nipatie ngoma, nipatie ngoma DJ. Nipatie ngoma DJ kwako.
One time. Ataenda one time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muwazi. One time.
Haya, asanteni. Comrades power. Comrades power. Comrades wisdom. Basi tumekuja, tulipitia hapa wakati ule mwingine tukaongea na students, lakini nataka your president aongee. Andrew ako wapi? Wapi Andrew? Ngoja Andrew, president wao aongee. Ni Secretary General? Wewe ni Secretary General? Huyu ni katibu ama ni bandia? Yeye ndiye katibu. Wewe ni, who is the Secretary General? Are you the president? Na kuna Secretary General. Comrades power.
Comrades power! Comrades power! Comrades power! SKM power! SKM power! DCP power! DCP power! One term power! One term power! Aende ama asiende? Aende ama asiende? Tumechoka ama tujachoka? Tumechoka ama tujachoka? Gen Z eh? Gen Z eh? Gen Z ah! Gen Z eh? Gen Z ah! Gen Z eh? Gen Z ah! Okay, His Excellency, mimi sina maneno mingi ya kuongea. Nataka kuongea kama mteti wa Pwani University, the president elect and the people's president. His Excellency, sina mambo, niko na mambo tu mawili ya kusema. Number one, His Excellency, I want to talk to the young people and Gen Zs who are present in this place through you, kwa sababu it is only us who will bring change in this republic. Comrades power! Comrades power! Lakini tutaleta change namna gani? In fact, the other day, His Excellency, I was looking at the statistics the 2022 election and I realized we Gen Zs, actually we are failing. Sisi tulikuwa na 8 million registered voters and unfortunately only 2.6 of us ndio walivote. Hiyo ni nzuri kweli? Hiyo ni nzuri kweli? His Excellency, nilikuwa interaction na IEBC na nikamwambia mimi siwaamini. Mimi nao siamini IEBC. And it is only through you sisi tunataka utuchungie kura yetu. Kura yetu nataka ichungwe. Kura yetu nataka ichungwe. Sasa ile kitu iko sisi, His Excellency, tuko kwa mfuko already. Tuko kwa mfuko already, wewe usitafute uko kwa mfuko. The other time last year nilikuwa na mtu anaitwa Benson Kunga kule Nairobi, director of Wiper. And then we started something called Kalonzo Comrades for Kalonzo Musyoka. We are aiming to mobilize all comrades in the 40 public universities to rally behind Kalonzo Musyoka. Comrades power! Comrades power! Comrades power! Sisi tunakuomba uendelee kufichua maovu yote, tuko nyuma yako, tutakushikilia mkono na kuna kitu tunaomba. Comrades power! Comrades power!
Sisi, His Excellency, tumesumbuliwa na kitu inaitwa new funding model. Comrades power! We have been oppressed, politically oppressed. Tumenyimwa our right to education. Sisi achana na mambo ya mabasari, achana na mambo ya nyumba. We want free education. Comrades power! Comrades power! His Excellency, lakini hao watu wangu TVET wako huku, comrades wako area, lakini wako na njaa jameni. Comrades power! Comrades power! Ile kitu tunaomba ukitoka hapa, His Excellency, tumeinama sana. Kuinama ni ile hali ya going without food na bana, it is this government which is oppressing us. So ukitoka sisi tuachie kitu, tutashukuru na tuko na wewe na tunakuheshimu sana. Comrades power! Comrades power! Comrades power! One time power! Tunashukuru sana. Thank you. Welcome to Pwani University.
Thank you. Ngoja ndugu Eugene Wamalwa ndio huyo. I like that. One term is unstoppable. You see that? Unstoppable. Asanteni, mnaweza mkaweka mabango chini sasa. Tunafurahi tena kukutana nanyi. Poleni kwa traffic hii, si kama kuna njia tunaweza kuwafungulia. Tutafunga kiasi. Just bear with us. Tuna mambo machache sana. Kwanza juu ya hiyo funding model. Comrades, wisdom. It is your right under Constitution 2010 to get education. It's a right of every Kenyan to get quality education, not just education. Sisi tumesema kama the other side ambao tunangojea kuunda serikali, the moment we take power, we will restore. Let me be very clear. Be very clear. Executive Order number 1 or 2, reinstate Higher Education Loans Board immediately. Hakuna nonsense. Hiyo nonsense ya funding model doesn't make sense. Hata William Ruto mwenyewe alisoma under help. Kwa hivyo hakuna haja kudeny students quality education. Number 2, sisi tunajua kwamba mkijitokeza kama Gen Z, Gen Z power, Gen Z power, tumetangaza kwamba on the 25th of this month outside parliament, Wakenya watajitokeza in solidarity with the fallen heroes ya watoto wetu. Kila mtu akibeba a rose or a flower, twende tuweke nje ya hiyo bunge, Parliament Road, na kuombea watoto wetu ambao they did their constitutional thing and fell for it and they were called treasonous. That was a big shame. Kwa hivyo tutarudi pale, hatuwezi kusahau damu watoto walimwaga tarehe 25 mwezi June, one year exactly. Alafu tutaenda kwa maombi. Wangapi wanaunga mkono iwe national public holiday? Wangapi wanakubali that day will be a national public holiday? Mutajitokeza? And that will be in solidarity with your fallen colleagues. Kwa hivyo tunaandamana kabla ndugu hawa wasalimie. Mnataka kuona wajumbe ambao tunaandamana nao? Tuko na Mheshimiwa Mawathe, mjumbe wa Embakasi South, ako pale, na huyo ako next to him, na huyo mama mrembo naye ni Honorable Jessica Mbalu kutoka Kibwezi East. Alafu tuko na Mheshimiwa Kimilu, sijamuona Kimilu, I think amekata kona kakimbia Kaiti. Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, where is she? Ndio huyo. Tukikubaliana wengine watawasalimu, sio? Au huyo ako next to Wanjiku anaitwa Gakuya, member for Embakasi South. Na huyo anaitwa Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe wa Roysambu in Nairobi. Aha, alafu kuna Mheshimiwa Wandeto all the way from Nyeri, Tetu constituency. Alafu tuko na Gen Z wewe. Ngoja wewe, Gen Z wewe, Kene Babu. Huyo Kene Babu tumetoka naye mbali. Alafu tuko waheshimiwa kwanza, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa Mejja Donk kutoka Embakasi Central, Mheshimiwa kutoka Kitui anaitwa Kitute, kuna Mheshimiwa immediate former MP for Starehe.
Eh? Bete Kakuya. Mercy, sorry. Mercy. Na yule ni Mheshimiwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Is there another member of parliament? Mheshimiwa huyo ni speaker wa bunge, he could even put it. Mheshimiwa bunge, speaker wa bunge ya Makueni. And then we are wakili here. I'm sure you all have seen Ndegwa Njiru, a very active young lawyer. So I think that basically nitawapatia. Alafu tuko na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, si ndio huyu? Unataka kuona Riggy G? Ndege Riggy G. Ndugu Riggy G ndio huyo.
Kibaoni hoye! Kibaoni hoye! Muko chonjo watu ya Kilifi. Riggy G amefika hapa na kazi yake tu ni fupi sana, ni kusikiza ground, si ndio? Ground hapa inasemaje? Eh? Kibaoni mnasemaje? Ground inasemaje? Ni one term. One term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Arab Mashamba, harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si yakuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Si mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Na dawa ya Kasongo ni kufanya nini? Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Mimi nimemwambia Kasongo, wewe unababaika nini? Mambo bado. Sasa tumetembea hapa Mombasa kuongea na makazini, hulali. Tukiongea na makazi niko shida. Makuzo mko mko. Makuzo mko mko. Sasa makazini wakiongea, shida yako ni nini? Eh? Nimeona mwingine akisema ati we are brothers and sisters. Yes, but we also have cousins. Mbona mnatusumbua? Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo. Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu? Sasa nyinyi watu ya Kilifi mtakuja kudanganywa na Raila tena mfuate hii Kasongo, eh? Ati Raila anasema ameenda kwa Kasongo atabeba nyinyi huko. Mnaweza mfuata huko? Huko ameenda peke yake? Ameenda peke yake? Mnaweza mfuata huko? Unajua huyu Kasongo na hawa ni kitu kimoja. Dawa sasa ni muungano yetu, tuungane na majenzi, tutafute serikali, si ndio?
Serikali ambaye majenzi watakuwa na sauti, ambaye mtakuwa na msemo, ambaye pia sauti yenu itaheshimika. Majenzi wapatiwe nafasi waongee mambo yao. Na ndio siku Kasongo alihangaisha nyinyi nikiwa deputy president. Niliita press conference hapa Mombasa, nikamwambia akwende. Sikumwambia. Nikamwambia wewe Kasongo, hapana ua watoto. Na ukiua watoto utahangaika, na ndio anahangaika saa hii halali. Ikifika saa 8 amepoteza usingizi. Hii spirit ya Gen Z inamsumbua. Spirit ya Gen Z iendelee kusumbua Kasongo, isimsumbue. Akose usingizi asikose. Ahangaike asihangaike. Kasongo akwende asiende. Asanteni sana. Niko na kijana alisoma hapa Pwani University. Anaitwa John Methu, mnamjua? Mnamjua huyu?
Kibaoni oye! Kibaoni oye! Kilifi oye! Unajua mimi nilisoma hapa mwaka 4, nilitoka hapa 2017 nikaenda huko Nyandarua nikachagua kuwa senator wa Nyandarua. Na mimi nataka nijue hapa Kibaoni kama mnasema kama Wakenya wengine. Wakenya tumetembea Kenya mzima, wote wanasema one term. So nikisema harambee useme one term ndio William Ruto ajue hapa Kibaoni ni one term. Harambee! Hapana, hiyo haijatosha. Unajua William Ruto anaangalia na anafuata. Harambee! Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Mimi naambia William Ruto, wanaume wako hapa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wacha kuua vijana wadogo. Hata wewe ni mzazi, wachana na watoto wadogo. Watu wanasema wamechoshwa na wewe, na ndio walikupatia kura uwe rais wa Jamhuri ya Kenya, na ambao walikuweka hapo ndio watakutoa na watafanya wewe ukuwe mtu ya one term. Asanteni sana. Tuko na deputy party leader wa chama cha DCP, Mheshimiwa Cleopas Malala.
Harambee! Harambee! Sisi kama viongozi vijana tunakashifu sana hiyo kitendo imefanyiwa ndugu yetu Albert. Na hii maneno ya vijana kuongea kwa mtandao na serikali inawatafuta, inawateka nyara, inawashika, inawaua. Ningependa kuomba Rais William Ruto kwamba tukuambie sasa umetufikisha mwisho. Wewe unashika vijana wetu, unawaua, unawateka nyara. Every day vijana tunawapoteza. Ndiposa kwa hii finance bill nimeona wameanza kuweka kwamba KRA inaweza fikia mambo yako ya benki direct. Wameleta tena sheria ya kusema wanaweza angalia mtandao wako. Our privacy is being invaded. Sisi tunasema kama vijana we must rise up na tupinge hii mambo ya Kasongo. Tukitaka mambo ya abductions ziishe, Kasongo aende one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Asante.
Naona ndugu Eugene atusaidie because amethibitisha kwamba kijana Albert Ojwang ameuawa. Hata baba yake analia huko kwa Central Police Station. Hili ni swala ambalo hatuwezi tukakubali. Wacha ndugu huyo atusaidie kwa ku at least observe some silence.
Comrades power. Kabla hatujaongea, kama kuna mtu ana kofia kwa dakika moja tu, kwa heshima ya kijana amewawa, amekuwa abducted akawawa Albert. Asanteni sana. Tukiwa Pwani University, tunataka tuambie watu wa hapa university hii ya Pwani, tukisema comrades power, you have power in your hands. You have more power than you know. You are the generation that's going to change this country. Gen Zs ndio mnaenda kubadilisha taifa hili. Kama kuna watu Ruto anaogopa ni ninyi Gen Z. Kama kuna watu walishukisha Ruto kutoka ile jet akarudi Kenya Airways, mkamwambia hawezi endelea kutembea na ile jet ya pesa mingi, si alirudi Kenya Airways? Mulisema na akakoma zile safari. Sasa ameanza kutangatanga tena.
Ninyi mna uwezo kumsimamisha. Na leo twasema hivi, Bwana Ruto, the abductions and killing of Gen Zs must stop. Abductions must, killings must. Hiyo ndio tumeamua, lazima tusimamishe mambo ya abductions. Juzi tumekuwa na yule rais wa Finland. Ruto amemwambia mchana ya kwamba mambo ya abductions Kenya imekwisha. Amesema wale wote walikuwa abducted wamerudishwa. Leo twasikia baba wa kijana Albert ametoka kule Nyanza, amekuja Central Police Station Nairobi, analia kijana yake ameshikwa na DCI, ameletwa police station na amekufa akiwa kwa mikono ya polisi pale Central. Tuambia Bwana Ruto, abductions must and abductions to stop, Ruto must. Sisi pia twasema mambo ya ufisadi. Hii bandari ya Mombasa iko inaenda, amepanga tena, hata akimaliza Mombasa anaenda ile port ya Lamu. Tumesikia ako analeta nuclear plant hapa Malindi, na hiyo kitu itakuwa kitu hatari kwa watu wa kaunti hii. Kwa hiyo nuclear plant mnasema nini? Mnasema tawe, si ndio? Sisi Western tukikataa mambo tunasema tawe. Kwa nuclear plant mnasema nini? Kwa mambo ya ufisadi mnasema nini? Wizi mnasema nini? Abductions mnasema nini? Hiyo ndio sisi tumesema leo Pwani University tuko pamoja. Huyu mtu amebadilisha mambo ambayo imeharibu sera ya education yetu. Hii mambo ya new funding model has failed. Hii mambo ya SHA na SHI pia haifanyi kazi. Mambo yote amejaribu, hata Linda Mama imeharibika. Kwa hivyo twasema sera mbovu za Bwana Ruto na Ruto mwenyewe waende wasiende. Tukisema harambee tusikie one term. Pwani mnasema nini? Harambee! Kasongo, Zakayo, Kaongo. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you. Ngoja musikie waheshimiwa ama.